Kwa hiyo tukifanya hivi tutakuwa hii miongozo ambayo tunatoa kila siku, manake vinginevyo hata hii pia tutajikuta haifanikiwi, alafu tutakuja tena na miongozo mingine. Kwa hiyo ni vizuri kwamba hii tunayoiwekea hebu tuifanye, alafu tukishaenda tukitekeleza vizuri inavyotakiwa, mwisho wa siku tunakuja kujiassess kwamba tumekwama wapi, tatizo lipo wapi. Lakini tatizo hatusomi miongozo tukaielewa, hatusomi tukaielewa, tunaenda afu mwisho wa siku tunakuja kusema huu umefeli, tunaleta mwingine. Kumbe hata yule mtekelezaji mwenyewe hajafanya nini, hajaielewa. Watekelezaji wenyewe hatujaielewa miongozo inatutaka nini. Kwa hiyo nitoe rai kwamba kila mmoja ahakikishe kwamba anaipitia hii miongozo, anaielewa vizuri, alafu anaiwekea mikakati katika shule yake ya utekelezaji. Tukija kukaa tunakuwa na vikao ambavyo tuna address kwamba kwenye miongozo ile utekelezaji wake tumefikia hapa, ufanisi wake tumeuona huko hapa, changamoto ni hii hapa, tuiaddress hivi, ingawa vitabu hivi pia vimetupa mikakati na changamoto, lakini sisi tunaoenda kutekeleza kule site tunaweza tukakutana pia na changamoto nyingine, si ndio jamani? Lakini tukaona kwa hili kutokana na mazingira yetu tulifanye 1, 2, 3. Utoro unaomsababisha mtoto anayekaa mfano mazingira kama Dar es Salaam, mwingine anaweza akakata tamaa kwenda shule kwa sababu tu anapata shida ya kupata usafiri, sijui tunaelewana. Lakini changamoto ile huwezi ukaikuta huku Sengerema. Kwa hiyo changamoto pia zinatofautiana kutokana na nini? Na maeneo. Sisi kwetu mtoto kule anarudi mpaka usiku. Kwa nini? Kupambana na madaradara. Ingawa shule tumeweka kwenye kila kata, lakini huku kwetu changamoto kama hiyo huwezi ukasema, kwa sababu at least kila kata karibu ina nini? Ina shule. Kwa hapa Sengerema ukienda Buchosa ndo angalau kuna shule ambazo hazina sekondari, lakini ukianza kuangalia umbali kulinganisha na zamani imepungua. Kwa hiyo sisi hatuna changamoto kama hizo. Kwa hiyo rai kubwa ni kuwafanya wanafunzi waweze kuipenda shule. Lakini tunatambua ya kwamba tuna changamoto nyingine, miundombinu bado sio rafiki, na yenyewe inatakiwa tuweke mikakati tuone tunafanyaje. Zana za kufundishia na zenyewe pia ni changamoto nyinginezo ambazo bado tupo. Hizi changamoto ukiangalia hivi vitabu sio kwamba tu tumezoea walimu wanasemaga tunalalamikiwa. Ukipenda kulalamikiwa utalalamikiwa. Sijui tunaelewana. Ukipenda kulalamikiwa utalalamikiwa. Hizi changamoto zilizoonyeshwa huku zimeonyesha pia changamoto ambazo walimu wanaziface na mikakati yake ya kuzitatua. Lakini vile vile changamoto kwa wanafunzi, changamoto kwa jamii, kila mmoja zimewekwa ili tuone kwanza tunaweza kwenda wote vizuri. Lakini kwa mwalimu anayependa kazi yake, mimi naamini vitabu hivi ni suluhisho la kufanya sasa watoto wetu na kuongeza ufaulu na ufanisi katika elimu katika wilaya yetu ya nini? Ya Sengerema. Ni imani hatujakaa hapa kwamba tuseme tu tunatimiza wajibu, hapana. Tumekaa hapa kwa lengo la kuhakikisha kile kilichoandikwa tunakwenda kukifanikisha. Mwalimu akipenda nani yake, basi na watoto na wenyewe watapenda nini? Watapenda shule. Tuangalie, tuhakikishe mtoto wetu anaenda mbele. Mnapewa, naambiwa sijui siku hizi watoto wale, mwalimu anayependa watoto wake atawatambua. Watoto wamegawanyika, unakuta mwalimu hajui mtoto wake mwingine ana uwezo wa kitu fulani, si ndio? Lakini hamfahamu kwa sababu mwalimu hajajikita katika kuwajua wanafunzi. Ukiwajua utaweza kuwasaidia, na lengo la kupenda sayansi pia tukajikuta tunafanikiwa. Kuna wale watoto wanao nani haraka haraka, anaelewa haraka haraka, pia utamjua. Yule anayehitaji attention tuweze kumsaidia pia utafanya nini? Utamjua. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa walimu kuwa karibu na wanafunzi wenu ili muweze kuwajua, na mwisho wa siku tuweze kuwasaidia, tuweze kuhakikisha malengo ambayo serikali imeyakusudia basi tunaweza kuyafikia kwa 100%. Manake utakuwa umefanya utambuzi wa mambo mbalimbali.
Mimi naitwa Mwalimu Donat Bunonos, ni afisa elimu wa wilaya ya shule za msingi halmashauri ya wilaya Sengerema. Kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa kukubali kutuzindulia miongozo hii, na amejaribu kufafanua kwa uwazi kabisa na kwa upana sana kile kilichomo ndani ya miongozo hiyo. Nimpongeze kwa hilo lakini pia niseme tu kwamba sisi kama wasimamizi wa elimu katika halmashauri hii, baada ya wadau kuwa wamepokea miongozo hiyo, hususan walimu wakuu pamoja na wakuu wa shule na maafisa elimu kata, sisi kama wasimamizi wa elimu katika halmashauri hii, kazi yetu kubwa ni kufanya ufuatiliaji wa kuhakikisha kwamba hiyo miongozo inasimamiwa kikamilifu na inatekelezwa kadri serikali inavyohitaji kwa 100%. Baada ya kuwa wamepata miongozo hii, tutawaelekeza humu, tutawapa maelekezo wakaipitie, wasiiweke kwenye kabati, wasiweke chini ya drawer ya meza, yani iwe ndio sala yao ya asubuhi kwa kila siku.
Ili waweze kuelewa miongozo hiyo na waweze kutekeleza kile ambacho kinatakiwa kufanywa kutokana na miongozo hiyo inavyoelekeza. Ndugu waandishi wa habari, kwa kweli miongozo hii ukiipitia itatusogeza, itatupeleka mbele zaidi katika kwenye ubora wa elimu tulionayo sasa hivi, kwa sababu kile kilichoandikwa mle ndani kama kweli kitatekelezwa ipasavyo na wadau hawa na hawa wasimamizi watakaotekeleza miongozo hiyo, kwa kweli elimu itasonga mbele kwa kasi sana. Miongozo hiyo imezungumzia masuala ya wanafunzi kumaliza shule bila kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, lakini miongozo hiyo imejaribu kutoa ufafanuzi. Imetoa changamoto hiyo kwamba baadhi ya wanafunzi wanamaliza darasa la pili hawajui kusoma na kuandika. Hiyo ni changamoto, lakini ukiingia kwenye mkakati huu wameeleza kwamba hiyo changamoto hiyo unaweza ukaisolve namna gani, ni kitu gani kinatakiwa kufanyika ili hiyo changamoto iweze kutoka. Wameeleza kwenye miongozo hii. Kwa hiyo kuna mikakati, lakini pia kuna changamoto na jinsi ya kutekeleza, ya kuondoa changamoto hizo.